Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, ndugu zangu katika imani. Na leo hii tunasimama tena katika mwendelezo wa masomo, na ni kawaida yetu kuleta masomo na kujipatia faida mbalimbali katika tiba za asili na tiba mbadala. Kama bado hujasubscribe katika chaneli yangu, basi katika upande wa kulia katika simu yako, chini ya hii video unayoiangalia kuna maneno mekundu yameandikwa subscribe, alafu utabonyeza hayo maneno, kisha utabonyeza alama ya kengele itakayokuwa imetokea kwa ajili ya kujipatia masomo kila nitakapokuwa ninatoa. Dr. Abdul Karim, tunapatikana Gongo la Mboto mwisho, karibu na shule ya St. Thomas. Ukifika ulizia duka la tiba asili ama tiba mbadala kwa 0753881633, 0753881633, 0626938881 utanipata katika simu ya kawaida na pia WhatsApp. Njoo Instagram nitafute kama Dr. Abdul Karim, Facebook Dr. Abdul Karim Tiba Asili, Twitter, Telegram na Imo Dr. Abdul Karim Tiba Asilia. Leo hii nimewaletea somo ambalo litaenda kuwapa faida nzuri. Maajabu ya samaki huyu wanayemuita samaki nyika. Samaki ambaye ana uwezo wa kumpiga mtu shoti kama umeme unavyoweza kumrusha mtu ama umeme unavyoweza kumnasa mtu na kumpiga shoti na kumsababishia madhara. Kwa wale ambao wamewahi kupata shoti ya umeme basi wanajua shoti inarushaje. Ni kama hivyo hivyo kama huyu samaki ndivyo hivyo alivyo, ana umeme ndani yake. Hatujaweza kujua umeme huo unatokana na nini, lakini sisi leo tutamtumia katika mambo ya tiba, mambo ya tiba ya kuweza kutibia, ya kuweza kujikinga wanga pamoja na wachawi wengi, wanga, wachawi, vibwengo, kwa kutumia huyu samaki. Lakini pia tutamtumia katika masuala ya mapenzi ya kumvuta mtu aliyoko mbali, kumvuta mtu aliyoko mbali kwa kutumia huyu samaki. Lakini pia kwa kuvuta wateja katika biashara kwa kutumia huyu samaki. Anapatikana katika maji baridi, sana sana ni Tabora na Kigoma. Tabora na Kigoma ndiko anakopatikana sana. Lakini ukimuweka katika kinga anakwenda ni hatari zaidi. Tunaanza na kinga. Utachukua huyu samaki, gamba lake ama mfupa wake, chochote kile utakachoweza kukipata, basi utaweka na dawa inaitwa mti mkuu, utaweka dawa inaitwa mnanila nzovu, utaweka dawa inaitwa nyonga pembe. Basi dawa hizo unaunguza kwa pamoja, unaweka na miba ya nungunungu, unaweka katika chupa 4 kwa usembe ule ambao ni mweusi. Ni kinga nzuri sana. Lakini pia kumvuta mpenzi, utatumia pendwa pendwa, utaweka mwanukulo, utaweka kalilila, utaweka na mwenda, unachanganya kwa pamoja. Pia inaenda kumvuta mpenzi kwa kuchoma kwa manuizi. Lakini katika biashara unaweza ukaweka itinginya, unaweza ukaweka mondo, na pia unaweza ukaweka dawa aina ya mwanukulo pia inaweza ikaingia. Lakini pia unaweza ukaweka dawa inaitwa kananamba, lakini pia unaweza ukaweka dawa inaitwa mnanila nzovu ama chilemela ndembo ama nini nyahinga, unaweza ukaweka katika biashara. Lakini pia unaweza ukaweka kasela ya bara, ukachanganya kwa pamoja ukachoma katika biashara yako, pia ni nzuri sana. Leo hii tunaweza kuishia hapa katika mwendelezo wetu wa masomo. Tukutane katika somo jingine. Ni Dr. Abdul Karim, Gongo la Mboto mwisho, ndiko ofisi zetu ziliko, karibu na shule ya St. Thomas. Utaweza kujipatia dawa za mbalimbali za kutoka mikoani pamoja na mkoa huu wa Dar es Salaam. Kwa wale wa mahitaji ya dawa za jumla na rejareja, fika ofisini kwetu, ni Gongo la Mboto mwisho tu. Unapiga simu kwa 0753881633, unaenda kujipatia dawa zako za jumla na dawa za rejareja. Lakini wale pia wanaosumbuliwa na maradhi mbalimbali kama bawasiri, tumbo kuuma, tumbo kujaa gesi, miguu kuuma, uchawi, si ili vibwengo wanaoweza kuwasumbua, pia tiba zipo, unaweza kufika ofisini kwetu. Wanaosumbuliwa na biashara mvuto, nuksi, mabalaa, dawa zipo, fika ofisini kwetu. Wanaosumbuliwa na maradhi mbalimbali, maradhi ya kijini, maradhi ya uchawi, fika ofisini kwetu, dawa zipo, utaweza kujipatia. Wahadha, salamu alaikum warahmatullahi tahara wabarakatuh.